Kuna kitu ambacho watu wengi hawajui. Thamani yako haipungui kwa sababu wewe ni mtu mbaya, bali kwa sababu mara nyingi unafanya makosa ya kisaikolojia bila kujua. Makosa yanayokula heshima yako kimya kimya kama mchwa kwenye mbao. Halafu baadaye unajiuliza, kwa nini watu hawanichukulii kwa uzito? Mbona ninajitahidi kuwa mzuri kila wakati? Sikiliza kwa makini. Hata dhahabu ikipigwa vumbi inaonekana kama chuma cha kawaida. Na wewe pia unaweza kuwa mtu wa thamani, ila matendo yako mabaya ya kisaikolojia yakakufanya uonekane mtu wa bei rahisi. Leo nakwambia makosa matano ambayo yakikukuta, thamani yako inapotea papo hapo bila huruma. 1. Upatikanaji uliopitiliza. Upatikanaji uliopitiliza ni pale unapojitoa kupita kiasi kwa mtu au watu mpaka hawahitaji hata kukutafuta kwa sababu unawafuata wewe kabla hata hawajafikiria kukuhitaji. Hii hutokea hasa kwenye mahusiano, urafiki au hata kazini. Unakuwa tayari kila wakati, unajibu haraka kupita kiasi, unajitolea kupita kiasi, unajipendekeza kupita kiasi. Mfano, mtu akikuita mara moja tu, tayari unakimbia kama vile ulikuwa unasubiri muda wote. Kila kazi utakayopewa unamaliza chapu chapu, hata ziwe nyingi kiasi gani, kwa sababu unataka kuonyesha upo. Mtu akikwambia aje sehemu fulani, hata kama una shughuli zako, unaacha vyote na kukimbilia huko. Hatua yoyote unayoitwa, wewe tayari. Inakuathiri kwa sababu akili ya mwanadamu ina tabia moja ya ajabu. Kitu kinachopatikana kirahisi hakithaminiwi. Sasa kamwe usije kukubaliana na hali kama hii, ila anza kuruhusu utu wako kuwa na mipaka. Acha watu wakutafute. Acha uwepo wako uwe thamani, sio bidhaa ya bure inayopatikana kila kona. Unapojiheshimu, akili ya watu hulazimika kukuheshimu pia. 2. Kuhalalisha kila tabia ya watu kwa kugeuza mabaya kuonekana kama mazuri. Hii ni pale unapofanya kosa la kisaikolojia la kutafuta sababu za kutetea kila mtu anayekuumiza. Unasema, labda alikuwa na siku mbaya. Labda sikumwelewa vizuri. Labda ni mimi mwenyewe shida. Hutokea sana unapompenda mtu kupita kiasi au unapogopa kupoteza watu. Mfano, mtu anakudharau mbele ya watu, lakini wewe unasema ni utani tu. Anakupuuza siku tatu bila sababu, unajitetea kwa kusema labda alikuwa busy. Mtu anachukua vitu vyako kwa faida yake mwenyewe, bado unasema ana sababu. Unajifanya kuelewa kila wakati ili tu usionekane mtu mbaya. Inakuathiri vibaya kwa sababu unapodharau hisia zako, dunia pia itazidharau. Hakuna aliye na uwezo wa kukupa heshima ambayo hujajiwekea mwenyewe. Sasa kamwe usije kukubaliana na hali kama hii, ila fahamu kwamba kusema hapana, sikubaliani au mimi sijaona kosa langu hapa ni sehemu ya kukua na kujijenga. Heshima huanzia pale unapokaza msimamo kwa upole, lakini kwa uthabiti. 3. Kuomba radhi kupita kiasi hata pale ambapo hukukosea. Hii ni tabia ya kisaikolojia ya watu wanaoogopa kukosana. Unasema samahani hata pale ambapo wewe ndio uliumizwa. Unakubali lawama ili kulinda amani, wakati amani yenyewe inakula utu wako. Hutokea kazini, kwenye mahusiano na hata kwenye urafiki. Ule mtindo wa kila mara kujilaumu ili tu usionekane mkosaji. Mfano, mtu anakukasirikia kwa jambo ambalo huna hatia nalo, lakini bado unamfata kuomba msamaha. Au mtu amevuka mipaka na kukosea, wewe bado unasema samahani kama nilikuudhi, ilhali ndiye aliyekuumiza. Au kwenye majadiliano, unakata kauli zako mwenyewe kwa haraka ili tu kuwaepusha wengine na kukasirika.